Asiye sikia la mkuu huvunjika mguu. Kitambo nilikuwa nasikia wazazi wakisema ati watoto waliofikisha umri wa kubalehe hawastahili kukaa kwenye kitanda ya wazazi hapo patikane kwa bedroom. Nilikuwa nafikiria ni mchezo tu, ni mshangao. Ukiangalia vizuri the book of Genesis chapter 49 inaongelelea kuhusu uzao wa Jacob. Reuben, Jacob alikuwa na watoto 12 na Reuben ndiye alikuwa firstborn. Na Reuben akalaaniwa kwa sababu alilala kwa kitanda ya babake, akafanya kitanda ikakuwa wet, babake akamlaani. Wasichana na wavulana mliofikisha umri wa kubalehe hamstahili kuingia kwa bedroom ya wazazi ovyo ovyo. Haistahili, haistahili kabisa. Mkuwe na heshima. Heshima hudumu, msikuje mkapata laana ya bure. Mjiheshimu, mjiheshimu, msikuje mkadanganyika na kizazi cha siku hizi yenye watoto hawasikii maneno.